Mambo sio mambo, mahakama ya Mastaa Instagram imeendelea kuchukua headline tofauti tofauti hasa kuhusiana na msanii Rayvanny pamoja na Harmonize. Hii imekuja baada ya Rayvanny kuvujisha message ambazo zinatajwa ama zinasemekana kuwa ni za Harmonize. Aliziandika Harmonize na alikuwa akimtumia binti wa Kajala Masanja ambaye anatajwa kuwa Paula. Of course, message hizi zinasemekana kuwa ni kwamba Harmonize alikuwa akimshawishi Paula aweze kuingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa Rayvanny amevujisha, na kama ambavyo tulikujuza pia kwenye taarifa iliyopita ni kwamba Rayvanny aliweza kutoa message ama aliweza kutoa ujumbe wa kumsema ama kumtuhumu Harmonize juu ya jambo la yeye kutaka kuwa kwenye mahusiano na Paula mtoto wa Kajala, ambapo Kajala yeye pia alikuwa ni mpenzi wa Harmonize. Sasa akawa anajaribu kuongea kwamba inakuwaje bwana Harmonize hariziki na mama, lakini anaamua kumfuata na mtoto pia. Kwao akawa ametoa kama onyo hivi ama ametoa kama waraka fulani wa kuweza kumuonya Harmonize kuacha kutembea na kutaka kutembea na Paula, kwani huyo ni mtoto mdogo na anawadhalilisha wanawake. Akamtaka aweze kuomba radhi wanawake kwa hilo jambo. Sasa Rayvanny hakuishia hapo. Rayvanny akaamua kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram pia na kuonyesha ama kuweka hadharani chati ambazo zinasemekana ni kwamba Harmonize alikuwa akichati pamoja na Paula. Of course chati hizo zimeweza kuchukua headline na unaweza kutazama hapa ni kwamba ameandika maneno kadhaa. Of course naomba nikuonyeshe chati hii hapa. Anaonekana ni kwamba ameandika hivi, inaonekana ameanza Paula hapo, anasema tutaongea ukirudi, I promise. Alafu inasemekana Harmonize katika chat hii yeye alikuwa akijibu nikirudi utakuwa moshi. Akajibu tena narudi next week. Baadaye akajibu Harmonize akaandika, kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani. Kuwa na mom sio tatizo endapo wote tutatunza siri and help support love each other, lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Of course hakuishia hapo, akaenda akaandika tena, anasema ila najua kuna watu unaongea nao but it's okay, kila mtu na mtu wake, na sitosita kukupatia chochote utakachohitaji kwa sababu I told myself I'm gonna be there for you. Siwezi ulazimisha moyo wako, labda hujawahi nipenda, nitajuaje? Akawa amemaliza na alama ya viulizo. Hii ni chati ambayo inasemekana msanii huyu Harmonize alikuwa akichati na Paula mtoto wa Kajala, na unafahamu pia Kajala mpenzi wa Harmonize. Sasa inakuwaje hapo? Kwa hiyo ndivyo inavyosemekana, ingawa haijathibitishwa wazi kama ni kweli hizi chati ni za Harmonize ama vipi, ila kwa mjibu wa Rayvanny yeye ndo amesema hivyo. Bado tunaendelea kulifuatilia sakata hili ili kujua zaidi kunani humo ndani. Kaa na sisi basi tuendelee kuhakikisha tunapekenyua huku na kule ili kupata taarifa, nasi hatutasita kukujuza kila wakati. Hii ni Msasa Online, tunasema Msasa kisasa zaidi.